Mwanamama huyu ambaye ni mwanaharakati mashuhuri sana katika mtandao wa Twitter leo ameamua kuvujisha siri, ameamua kutoa uchambuzi wake juu ya mabadiliko ya sheria ambazo zinahusu masuala ya uchaguzi. Ameamua kuongea bila kumumunya maneno, amevujisha siri nyingi, lakini amezungumza ya moyoni bila kuogopa chochote. Bwana huyu anafahamika zaidi kama Dr. Nkya. Ameinyumbua nyumbua serikali pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na sheria hiyo, mabadiliko hayo ya sheria ambayo kimsingi yanalenga kufanya maboresho katika masuala ya uchaguzi. Yeye haoni ni chochote ni lolote, basi amevujisha siri. Kwa nini anaona hivyo? Bwana ni mshike mshike.
Na nianze kwa kusema tu kujibu hilo kwanza swali, mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ni janja janja ya CCM. Mimi nasema ni janja janja ya hawa wanaotawala, na kama CCM inadhani iko madarakani basi na imeshiriki hapo, basi nafikiri ni janja janja, na lakini janja janja yenye hatari kubwa kweli kweli, na inaashiria yale yale yaliyotokea mwaka 92 kwamba tumetamka tu tunataka mfumo wa vyama vingi kwa sababu ya hali ya dunia, lakini seriously kama nchi hatutaki vyama vingi kama nchi, yani wale ambao wanatawala walioko wanatawala wakati wa chama kimoja bado mpaka sasa hivi hawajakubali kwamba tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi. Sio kama nimeeleweka vizuri point hiyo nasema.
Mi nimekuelewa shangazi. Yes.
Yani tusije tukafikiria kwamba kinachofanyika sasa kwamba kuna mtu wale waliokuwa wanatawala wakati wa chama kimoja kwamba wanataka nchi hii iendelee itawaliwe na kwa mfumo wa vyama vingi. Sio kama nimeeleweka vizuri.
Ndio, ndio.
Kama nimeeleweka, nataka kusema kwamba kwa ujumla hizo sheria ambazo zimepelekwa bungeni kwa ajili ya uchaguzi, kwa mtizamo wangu mimi, hazilengi kabisa kuleta mabadiliko ya kweli kwenye masuala ya uchaguzi.
Ndio.
Yaani kwamba ili shughuli ya uchaguzi katika nchi iweze kuleta nchi iweze kupata viongozi bora, sio viongozi tu, bora viongozi. Yaani sheria hizi kwangu mimi zimeletwa tu ili kuweza kuwa, nisijui kama nitumie neno la kuhadaa, lakini Kiingereza ningesema ni cosmetic change. Sijui Kiswahili kitakuwaje. Yaani ni vitu ambavyo havileti mabadiliko
Ni mabadiliko ambayo sio halisi au mabadiliko ya juu juu tu ya kimuonekano.
yaani ya kudanganya, kama watu wanazungumzaga kudanganya toto, yaani na tupotezee muda hapo, na kweli tutapotezea muda hapo mwingi na watu watafikiria kuna mabadiliko, lakini nataka niwahakikishieni hakutakuwa na mabadiliko yoyote ya maana ya uchaguzi zitakazofanyika kwa kutumia sheria hizi, mabadiliko ambayo yataleta afueni yoyote ya maisha kwa maisha ya Watanzania.
Sawa sawa.
Naomba nirudie, nasema sheria hizi zinafanyika mabadiliko, zimeletwa hizi sheria na zinatumika fedha za wananchi kuwaweka wabunge bungeni na kuzijadili. Kwangu mimi naona yatakuwa tu ni matumizi mabaya ya fedha za wananchi, kwa sababu sheria hizo hazitaleta mabadiliko yoyote ya maana ambayo yatasaidia nchi hii iweze kupata viongozi bora, ambapo viongozi bora wanakuwa ni rasilimali namba moja ya kuleta mabadiliko katika maisha ya wananchi. Kwa hiyo ni hasara,
Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio, yes, hiyo ndio ambayo unaizungumzia kwamba ni superficial change, yani sio mabadiliko halisi.
ni superficial. Na kwa hiyo tusidanganyike.
Ndio.
Yaani mtu yoyote anayeitakia mema Tanzania asije akadanganyika akafikiria kwamba kuna kitu chochote cha maana kinachofanyika kwa lengo zima la kupata viongozi bora katika taifa hili. Hapana. Kwa hiyo tujiandae kwa maumivu makubwa tuendako kuliko tulikotoka. Tujiandae kwa mabadiliko, tujiandae kwa maumivu makubwa zaidi kama wananchi, tujiandae kwa maumivu makubwa zaidi ya maisha kuliko wakati mwingine wote. Na nataka kusema ni kwamba uchaguzi kama tutakubali ufanyike uchaguzi kwamba eti yamefanyika mabadiliko kuwepo sheria hizi. Yaani kama Tanzania tutakubali kufanyike uchaguzi wa aina yoyote bila kuandika kwanza katiba mpya. Yaani tutarajie maisha ya wananchi yaendelee kuwa ya tabu kuliko, kwa sababu gharama za maisha yetu zitapanda sana, kwa sababu tuendako tutapata viongozi kama ni tulikuwa na wabaya, tutapata viongozi wabaya zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Yaani tutapata, angalieni kabisa, tutapata yaani watu watakaokuja kwenye uongozi watakuwa ni ndugu na jamaa na marafiki, kama ni huko huko CCM, kama atatoka sehemu gani. Yaani tutapata matatizo makubwa kwa sababu hatutapata viongozi bora kabisa kabisa kabisa. Tutaweza tukapata viongozi wabaya kuliko nyakati nyingine zozote za taifa letu, na fedha zetu zitatumika vibaya kuliko wakati mwingine, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi ya kushughulikia yasiyo na msingi yataletwa na hizi sheria, na kutakuwepo na violence mbaya na za kuumiza kuliko za wakati, na itatengeneza watu wabaya wa kusimamia uchaguzi pengine kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo mimi ndo nachokiona mbele, sijajua wenzangu mnaona nini. Mimi naona hiyo cosmetic ni mbaya, ni mbaya kweli, ni mbaya kweli inayokuja sasa hivi, kwa sababu unajua kadri unapofanya vitu ambavyo si vya halali na kila siku unataka uvifanye viwe visiwe vya halali, unatumia mbinu mbaya zaidi na zaidi na zaidi, na hizi ndo tunazoziona, kwa sababu kama kweli watawala wetu walikuwa na nia njema ya kuona kuna wanataka kufanya mabadiliko, mabadiliko yalikuwa dhahiri kwa sababu tayari yalikuwa yako karibu kabisa na yanawezekana, na tena yasiyo na gharama kubwa hata kama hizi za kutengeneza hizi sheria na kuzizungumza na kuzijadili bungeni. Tayari tulishaandaa rasimu ya katiba ambayo ingefanyiwa utaratibu na ikatengenezwa na tukaweza tukapata katiba na tukafanya utaratibu ambao tungeweza kwa kuzingatia hiyo katiba, kama wenzangu waliotangulia wamezungumza, wamesikia karibu kila mtu akizungumza hilo kwamba sheria nzuri zingetokana na waraka ambao umefikiwa mwafaka ambao ni katiba. Yaani katiba ya wananchi ndio ingeelekeza ni sheria za aina gani tunazitaka za uchaguzi. Sasa maadamu hizi sheria zinatengenezwa ambazo hazina msingi, zimejengwa kwenye msingi gani, ni lazima zitatupa chaguzi za ovyo, za kuumiza wananchi, za kuumiza wanasiasa hasa wa vyama vya upinzani kuliko wakati mwingine wowote, za kuumiza watoto wa Tanzania, wanaume na wanawake watakaohusika kupiga kura, watakaohusika kusimamia uchaguzi, watakaohusika kupigania. Zitaumiza wanawake, zitaumiza nani walemavu, watu wenye nani nini, watu wenye shida nini hizo, yani mahitaji maalum. Yani tutakuwa na chaguzi mbaya ya za kuumiza kuliko wakati mwingine wowote. Tutakuja kuona, manake tunaweza kufikiria tunafanya jambo zuri, lakini nataka kuwaambieni tusubiri muda utatuambia kwamba Hiki kinachofanyika sio kitu kilichotarajiwa na kinachoweza kufanya jambo lolote jema kuhusiana na uchaguzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna wenzangu nimesikia wakizungumza vizuri kueleza kwamba unapompa mtu ambaye hakupatikana kwa uhuru, yani yeye mwenyewe hayuko independent, unamchukua jaji kwa mfano, unasema oh, hii kamati hiyo au wanaokwenda kusimamia uchaguzi au hiyo tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, sijui wajumbe wake watasailiwa na nani, sijui kamati yenye inaongozwa na jaji, sijui inafanywa nini. Iko ni kukanganya kila kitu. Majaji wataumizwa na kuaibika kwa kazi zao, watu wengine wataumizwa kwa namna nyingine, kwa sababu na tusitegemee kitu chochote huru kitapatikana hapo, kwa sababu huwezi kupata chombo huru kama chombo hicho huru kwa lugha rahisi akijajengwa kwenye misingi ya kuwa huru na hata mitizamo ya wananchi kuonyesha kwamba kweli ni huru. Hivi katika zama hizi wewe utasema kwamba umemchagua huyu mtu ni huru, au sio mwana CCM au sio mwana Chadema au sio mwana ACT Wazalendo au whatever. Utapimaje? Utapimaje? Kwa sababu nchi zingine watu wanaoingiza kwenye hizo tume kwa mfano hizo wanatainiwa live kwenye TV wakideclare na wananchi wanawajua, wanaambia wewe, mbona tunakujua hivi, mbona tunakujua hivi. Inakuwa live, sio mtu anasema kikundi kidogo kimempendekeza sijui kifanya nini, kwa hiyo ni uhuru. Uhuru hauko hivyo. Spika, nasikika?
Ndio, nasikika. Endelea. Ndio.
Uhuru, yani huwezi kupata tume huru ya uchaguzi katika muktadha wa kwetu ambao tayari tuna hii katiba ambayo rais ndio nusu Mungu, sijui unaelewa hizo, kwamba akishasema kitu ni hicho, au chama chake kikisema tu tunamtaka huyu ndo atashinda uchaguzi, huyu ndo atashinda uchaguzi. Maana ndio experience tumekuwa nayo chaguzi zilizopita katika jimbo hili. Kama kuna mtu wa chama cha upinzani atapita, atachukuliwa toka mahali popote, ataingizwa chama chote cha upinzani, hata kama hajawahi kuonekana popote. Atachukuliwa mtu anayetaka kupata madaraka, kama ni ndugu wa nani, kama ni nani, rafiki wa nani, kama ni harimu wa nani, atawaambia wewe kagombee pale Chadema. Pale utakapopelekwa kugombea hapo atashinda kwa sababu ni harimu wa fulani au rafiki wa fulani au ni mtu amesaidia hicho chama kinachotaka kushika dola mahali fulani, kwa hiyo atapita. Watu watafikiria ni mtu wa upinzani, utaambiwa lakini hapo yaliyochukua hilo jimbo ni chama cha upinzani, lakini huyo mtu sio mpinzani kweli, ni amepewa na amepewa hiyo nafasi ili aweze kupata hela, kwa sababu kuna vitu atasaidia huko na vitu kama hivyo. Yani tutaona vituko ambavyo hatujawahi kuviona kwa miaka iliyopita kwa hizi sheria tunazosema kwamba tumefanyiwa vizuri hapa. Yani tutaona vituko na wataingia watu bungeni vituko ambavyo hatujawahi kuviona vile vile. Tutashangaa ndugu wa damu, ndugu wa nani, marafiki wa nani, sijui wa nani wa nani, ambao ndio wataingizwa huko, kwa sababu kwa siasa zetu zimekuwa ni fedha, na ili kikundi kidogo cha watu kiendelee kuishi vizuri na wananchi wakiwa wanasafa, na kodi za wananchi zilikuwa zinaishia kwa ajili ya watu wachache, huku tukisema nchi yetu ni vyama vingi. Natamani tungerudi kwenye chama kimoja binafsi, tufanyie ule uchaguzi wa zamani kwa ule utaratibu wa demokrasia ya chama kimoja, ilikuwa nzuri sana. Kwanza kulikuwa kuzuri sana, kulikuwa watu, hakuna watu wa nini, nepotism ilikuwa sio kubwa, nini, hata watu wenye mapesa wezi na nini walikuwa sio wengi kwenye uchaguzi, kwenye hizi kuongoza nchi na kuongoza bungeni na wapi, walikuwa sio wengi, walikuwa kutafuta kama alikuwepo mmoja au wawili, sio wengi. Sasa hivi unapokuta chaguzi ambazo watu karibu wote ni watu ambao wameingia kwa mbinu, ni balaa kubwa kwa nchi na ni hatari kubwa kwa maslahi ya Watanzania, ni kwa ustawi wa Tanzania na nchi, ni hatari kubwa. Nasikika Spika?
Unasikika sana. Endelea, endelea.
Kwa hiyo ndugu zangu, kama mna matumaini, mimi sina matumaini yoyote ya kupata mabadiliko yoyote ya ambayo yatasaidia nchi hii na wananchi wake mamilioni mafukara waweze kuwa na maisha bora zaidi ya hapa. Tutazidi kudidimia kuliko wakati mwingine wowote, na tutazidi kupata matatizo kuliko wakati mwingine wowote. Kwangu mimi nasema Kama kuna mtu yoyote anayetaka nchi iwe na mabadiliko, tupiganie tuwe na katiba mpya, ndio ijenge hiyo misingi na sheria ndio zitokane na hapo. Hivi vingine vyote tunavyovisema hapa ni cosmetic change ambazo zina effect mbaya kuliko tulikotokea, na tuna maumivu mabaya kwa sababu tayari tulishakuwa na maumivu makubwa, na ili chama hicho kinachotawala kiendelee kushinda kitafanya mambo mengine mabaya kuliko ambayo yamefanya. Na ndizo taratibu zozote za dunia zilivyo, kwamba ubaya unajengwa, na kwa hiyo kila siku ubaya unaongezwa kuongezwa wa aina mpya na mbaya zaidi, kwa sababu tumeshakubali hiyo culture, tumeshakubali huo utamaduni ambao watu waovu ndio wanaongoza, tumeukubali. Na sasa hii sheria itaenda kuongeza hicho hicho. Wewe utamwambiaje jaji ambaye anateuliwa na rais akawa yeye ndo ateue watu eti wa kwenda kuwa tume huru ya uchaguzi? Ulisikia wapi? Hiyo ni mockery. Yaani tunataniana, yani tuna, I don't know. Yani sijajua kwa nini Watanzania tumekuwa watu wa ajabu kiasi hichi kwamba hata mambo madogo yanayotuhusu hatuwezi kufikiri zaidi. Ilikuwa tuwe tupigie kelele tu tuseme hizi sheria hatuzihitaji, tunahitaji katiba mpya. Lakini maadamu upande kuna sio tu chama tawala kinachotaka kuingia huko kinaona ni sawa, ni wanasiasa wote, mimi nakuwa na hofu kubwa sana kwamba tuendako nchi hii, sijui labda wananchi tutapoamka, wananchi tu wa kawaida hivi kwa nafasi kubwa ndio tutapata mabadiliko, au watokee wanasiasa ambao ndani ya CCM na ndani ya hivyo vyama vingine vya upinzani waweze kuona hapa tulipofika kama nchi, jamani, tunahitaji kurudi nyuma, tunahitaji kubadilisha nchi hii. Wakifika hapo, wakitokea, yani kama ile Nyerere aliposema kwamba ikitoka ipasuke CCM kabisa kabisa, watu wameumwa na maisha ya wananchi, ndio hapo tutapata upinzani wa kweli na pengine tutapata katiba. Ni hapo labda tupaombee hapo, lakini nataka kusema kweli kwa kweli, mimi binafsi nimetafakari hizo sheria, nimetafakari hali yetu ya sasa, nimetafakari vitu vinavyotokea sasa, nimetafakari utapeli unaofanyika sasa, watu wakifikiria wabunge, ukiona hata media inavyocover, oh, wabunge sasa hivi wamechangamka, wanahoji. Hakuna, lazima wananchi wa kawaida tukumbuke jambo moja, kwamba wanasiasa wetu ni kama kinyonga. Kinyonga anaangalia yuko katika hali gani. Kama anapita katika muktadha wenye majani, nani, majani yake ni ya kijani, anabadilika inakuwa kijani ili aweze kumudu yale mazingira, asiumizwe na adui. Kinyonga ikifika kwamba amefika mahali ni peusi, ili asionekane, anajibadilisha anakuwa mweusi. Kinyonga akifika pahali pa njano, ili asiweze kuathiriwa na mazingira ya pale na adui wa pale, anabadilika anakuwa njano. Vivyo hivyo kwa akiwa zambarau atakuwa zambarau. Maana yake ni nini? Inapokaribia uchaguzi, angalieni, inapokaribia uchaguzi, wanasiasa walioko madarakani wanafanya vitu ambavyo wananchi wanaweza kufikiria kwamba kumbe hawa wamekuwa wazuri, kwa sababu sisi binadamu na sisi wa Tanzania particular tuna tabia ya kusahau tulikotoka na maumivu tuliopata jana. Tunasahau maumivu tulikotoka, tunasahau shida tuliopata jana. Tukipewa leo pipi au mtu akiongea vizuri leo, tunasema huyu ni mzuri, hata kama jana alituumiza kiasi gani. Yaani tuna matatizo hayo. Sijajua ni lini tutaweza kutambua tulikotoka, tuweze kupachukua serious, tufanye uchambuzi, tuweze kuweka rekodi, tuweze kusema hapa hapana tunaumizwa, tuweze kuona tunaumia. Yaani tuna kazi kubwa kweli kama Watanzania ili tuweze kuiondoa nchi hapa iweze kupata katiba mpya, ili chaguzi zetu zitupe viongozi ambao watakuwa rasilimali namba moja ya kuleta mabadiliko makubwa ya kusaidia rasilimali zetu zibaki kuwa za Watanzania na sio za Wakenya.
Rasilimali zetu ziweze kushughulikiwa na Watanzania kutokana na elimu ambayo itatolewa. Hivi sasa hivi elimu inayotolewa inawaambia vijana wetu, kimaliza rudini nyumbani mkatafute kama mtafanya biashara au mtafanya nini au sijui mtapata kilimo mtafanya nini. Hakuna jambo la kuendeleza nchi hii. Sijajua ni kwa nini Watanzania wenzangu tumekuwa na mtizamo namna hiyo. Tumekuwa watu wa tusioipenda Tanzania yetu kiasi hicho. Mimi nitabaki nashangaa na nitaendelea kuumia moyoni kwamba kuna Watanzania wenzangu wanaona kwamba kuna mabadiliko yanayofanyika, eti sheria hizi zitatusaidia tuweze kupata viongozi bora. Mimi nasema hamna, tutapoteza fedha zetu nyingi, tutapoteza muda, kuna watu watauawa in between, vijana wa kike na wa kiume, wa baba na wanawake watakufia kwenye uchaguzi, lakini mwisho wa siku output itatokana na hicho kitu kinaitwa uchaguzi, mmoja kupata madaraka na kupata fedha kwa ajili yake labda na familia yake na watu wake wa karibu, full stop. Lakini millions of Tanzanians waliofukarishwa kwa miaka 60 wataendelea na ufukara wao. Na nawaambieni, Spika, nasikika?
Unasikika na swali hapa, mtu anauliza tufanyeje? Kwa hiyo tufanyeje?
Nasema hivi, yani mamilioni ya Watanzania ambao tumefukarishwa, tutaendelea kufukarishwa mpaka siku tutakapoamua kusimama.
Ehe.
Kusimama tudai katiba mpya, tusimame bila woga, tudai katiba mpya wote wote, na wakati ambapo tutafika kwamba hatuogopi polisi, hatuogopi mtu yoyote, siku tutafika hapo, na haichukui muda. Let me tell you, nakwambieni, mnafikiria tunakokwenda ni kugumu. Siku ambapo tutafika, kila mmoja wetu maumivu ni makali ya kutosha, ataona. Lakini kwa sasa hivi endeleeni kuwapa watu wachache, kikundi kidogo cha wanasiasa watachukuliwa, watu watawekwa huko upinzani, tena wakuchaguliwa. Sio mtu yoyote asiye akafikia akienda huko upinzani ataenda kufanya kugombea atapata. Mbona hakupata wakati wa Magufuli? Uchaguzi ujao ni mbaya kuliko wa Magufuli. Let me tell you, hawajajua. Subirini, mtakuja kuniambia.
Sasa
Uchaguzi ujao ni mbaya kuliko ule wa Magufuli. I'm telling you the truth. Yaani mtakuja kuniambia, subirini, kwa sababu tunaendesha nchi kwa mfumo wa chama kimoja, lakini sisi wengine tunadhania ni vyama vingi. Hakuna chama vingi hapo, na afadhali kiwe mfumo wa chama kimoja ambao ni rasmi, ni mfumo wa chama kimoja fake, ukiambiwa ni wa vyama vingi. Ungekuwa chama kimoja ni mzuri sana. Mbona tulikuwa tunachagua watu wetu walimu wazuri wanaenda kuwa wabunge, wanakuwa madiwani, kwa nini? Watu waadilifu, mbona tunajua historia, walikuwa wanaenda wanatuongoza, tunakaa vizuri. Huu ni mfumo ambao wa vyama vingi ambao umezaa watu wa ajabu, watu ambao wana uadilifu wa chembe, watu ambao kwao wakipata wao tu ndo amefika, watu ambao wanaweza kufanya hata maumivu ya aina yoyote kwa wananchi wengine, watu ambao wanaweza kumwaga sanduku la kura, karatasi zikamwagwa barabarani, watu ambao karatasi ya kura sio nyara ya serikali tena, anaweza kutembea nayo mtu hata siku tatu kabla ya kura, alafu unasema unafanya uchaguzi. Hizi sheria hazitazuia hiyo, kwa sababu tumeshatengeneza culture ya ujambazi katika uchaguzi katika nchi yetu, na hizi sheria haziwezi kuzuia, hata kama zingekuwepo hazitazuia. Ni lazima tuwe na katiba mpya, na tena tukae muda tukuelimishana, tukirudishiana utanzania wetu, wala sio kurahisi kwenda kwenye uchaguzi. Tujitafakari na kujitengeneza upya kama Watanzania. Jamani Watanzania, kama culture ya Tanzania tuliokuwa nao Watanzania haipo, limekuwa ni taifa la majambazi. Tunaona sasa hivi wale watu wenye tabia za ovyo kupindukia ndio viongozi wa nchi hii. Ndio anapata madaraka, na sisi tunaona ni kawaida. Yaani vyama vya siasa vilipata kinachoongoza vyama vingine. Ukiwaona watu walioko huko utajiuliza kama wao watuongoza nani, watuongoza nini? Unaelewa? Halafu ndio tunakubali hivyo, badala ya
Ndio.
kupigania kwanza tuwe na katiba, alafu tena tuwe na interim period ya kurudishana utanzania wetu.
Yaani mimi nasema turudishane kwanza Utanzania, wala tusiende kwenye uchaguzi, kwa sababu tukienda kwenye uchaguzi tunaweza tukapata watu wale wale, watu wenye thinking ya ajabu kupindukia, watu wanaofikiria pesa za wizi. Unaona wabunge, wewe fikiria wabunge, mbunge haki nakwambia hivi, mbunge anaweza kukaa bungeni akaongezwa pesa milioni 4, ana milioni 11 mwisho wa mwezi, na kukaa kila kikao ana milioni 4, wakiwepo wapinzani. Manake mnaweza kusema oh, wakiwepo, wapo wanaojiita wapinzani wanapokea milioni 11 na wanapokea kila kikao wanapokea sijui 300,000 400,000 kila kikao cha bunge. Alafu hapo hapo kuna mswada, kuna nani, kuna swala la bima ya watoto ambalo kwa mwaka unaweza kutoa tu bilioni 35, si ndio? Walipie watoto bima wa nchi wote.
Ndio, ndio.
Wabunge wanakubali, wanaongezwa kila mmoja shilingi milioni 4, anapata milioni 16, na hakuna aliyopinga. Maanake sikuona hata mmoja alisema mimi natoka bungeni najiuzulu, siwezi kupokea pesa hiyo wakati watoto wa nchi hapati hiyo. Kwa hiyo wanasiasa wetu wanakuwa ni hao watu wenye ulafi, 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 ulafi kuliko ulafi ambao hakuwahi kutokea Tanzania na hautokei mahali popote. Sio kama mnanielewa. Halafu nataka kusema eti kunakuwa na sheria itatengeneza uchaguzi wa kupata viongozi.
Ndio.
Mtawapata wapi? Ukija mtaani huku, enda kwenye vijijini, mimi nakaa kijijini kwangu na vitu vingine, ni lazima ahonge huyo mtendaji kata au uhepa aliyoko pale chini kwake 5,000, 10,000, 15,000. Sijui kama unanielewa, ili apate ile barua.
Ndio, ndio.
Ndio uongozi tulionao countrywide, countrywide katika level hiyo. Ukija kwa mwenyekiti wa kijiji the same. Hapa mtaani kwangu waliuza vile vibao vya nyumba namba ya nyumba 10,000 10,000. Hela hiyo hakuna risiti, useme kama hata ileta government labda italeta maji au italeta nini. Huwezi you know, it is ridiculous. Na ni nchi nzima. Alafu tunasema hivi vitu vidogo vitabadilisha nchi. Mimi I'm so sad. Yaani ninaililia nchi yangu, kinaniuma mwisho hakuna. Nikiona vitu vinatokea, nikiona vyama vinavyoteua watu wake, viongozi wake, nikiangalia rekodi ya hao viongozi, alafu ndani ya hivyo vyama kuna wazee waliofanya kazi na Nyerere. Huwa ninasemaga hivi, angefuka Nyerere hivi, kuna watu wanasiasa wangeenda kumpokea hapo alipofukia kweli? Wa vyama vyote tu. Kuna kweli ni wangapi wangekuwa na hiyo inaitwa udhu wa kwenda kuonana na Nyerere ambaye alikuwa muasisi wa chama hiki na muasisi wa chama cha CCM kwa mfano, aseme anasalimiana naye, ni wangapi wangesubutu? Kwa sababu kila mmoja utamwona ana doa walioko kwenye chama. Kwa mfano, unaambiwa kama ndege wenye mabawa sawasawa wanatembea pamoja, maana yake nini? Kama ni majambazi watakuwa pamoja, kama ni watu waaminifu wako pamoja. Kwa hiyo ukiona vitu vinatokea kwenye chama cha siasa na wote wanakaa kimya, kama ni viovu, maana yake hilo kundi zima la waovu. Si kama unanielewa?
Ndio, ndio. Unaeleweka vizuri shangazi.
Mnanielewa vizuri jamani?
Ndio.
Mnanielewa? Hapo ndio hali yetu imefika kwa vyama vya siasa, ndio hapo imefika kwa wanasiasa, ndio hapo imefika kwa wanaotaka kusema kwamba ataongoza taifa hili.
Ndio.
Mimi nasema kuna matatizo ya kupindukia. Ukiona miradi ya nchi inavyochezewa na fedha zinavyochukuliwa, ukiona hiyo ripoti ya CAG na kitu kinachoongolewa na maamuzi yanayochukuliwa, unabaki kuuliza kama nchi ni ya Tanzania niliyozaliwa, labda watoto wa leo ambao wakiishi wakaiona Tanzania, sisi ambao tuliona toka mwanzo tukawahi kuona viongozi waadilifu, tunabaki na maumivu na makovu ya kupindukia. Tunajiuliza, utatokea miujiza au ni nguvu ya wananchi? Lakini mimi naamini hata kama kuna miujiza, ni lazima watu wafanye kazi ya kufanya mabadiliko, kwa sababu mimi ni muumini, ni Mkristo. Unaambiwa, Mungu anakuambia nimekusimamisha kwa niaba yangu. Unasimama, unatenda. Ni wangapi wanatenda? Ni wangapi wanatenda? Ni kwa nini tumewaachia wanasiasa kuharibu nchi yetu kwa kiasi hiki? Sisi wananchi wa kawaida tunadanganyika kwa jambo dogo. Nimesema wanasiasa wanabadilika, ni vinyonga. Akitaka leo kuja kukuomba kura, atakuja na vitu vya kukufurahisha, utashangaa. Kama ni kitu ambacho jana alikuwa anakisema ni kibaya, leo atasema kizuri ili umpe kura. Hivyo Kama ulikuwa unamdhania ni mtu mbaya, leo atakuja kwako atakusalimia na wewe, kwa sababu akili yako haiko vizuri, haujui unataka nini, utamwambia salamu. Utamwambia ni wewe wa jana, leo nataka kunidanganya. Utasema, kwa sababu tuna tabia moja pia ya unafiki wa kupindukia. Unafiki. Yaani unafiki umetujaa Watanzania, huo unafiki siku utatuisha na uoga usio wa lazima, ndipo nchi itapata mabadiliko na pengine ndio tutapata katiba mpya. Lakini nataka niwaambieni hizi sheria kwa kifupi, nataka kusema hivi, ili hizi sheria hazitaleta mabadiliko yoyote meaningful ya maana kwa maisha ya mamilioni mafukara wa Tanzania. Nchi hii ina mafukara wengi ambao kwao hawajawahi kuona maji basics, wala sio mambo mengine. Maji ni haki ya binadamu yeyote, maji safi na salama. Wako mamilioni ya Watanzania leo hawana maji safi na salama, na kama wanayo wanatembea hata kilomita 5 kuyafuata katika nchi yetu hii, nchi tajiri kuliko nchi nyingi tu Afrika. Alafu tunafurahia, tunaona sasa tunafanya uchaguzi business as usual. Hivi kwa nini lazima tufanye uchaguzi 2014 na 24 na 25? Kama tungeweza kusimama hata mwaka mmoja au miwili, hata mitatu, hata mimi ukiniambia mitano, tukitengeneza nchi yetu katiba na sheria zake na culture gani tuchukue sasa tu transform Tanzania, mimi I will say yes. Na huyo mtu ningesema kama ni mtu anaoongoza, kwa mfano rais wa sasa aamue kufanya hivyo, ningesema wewe, Mungu wa mbinguni atatengenezea namna bora ya kuishi mbinguni baada ya maisha yako, na utatengeneza historia ambayo haijatengenezwa duniani. Lakini mkiniambia ni kukimbizana tu kwamba mimi nimeongoza miaka 10 ilikuwa rais, so what? So what? Kuwa rais miaka 10, so what? Katika hali ile ile na kufukarisha mamilioni ya Tanzania vile vile, mamilioni ya vijana wanamaliza vyuo vikuu hawako, wako mtaani huku wakizubaa huku mtaani, kila mmoja eti anaambiwa ni mfanyabiashara. Unaweza kuwa na taifa la wafanyabiashara ambalo halina uzalishaji? Wapi na wapi tunadanganyana namna hiyo? Graduate master degree wako mtaani kwangu hapa wengi, eti anauza sijui karanga, mwingine anamsaidia ndugu yake kuuza kiduka chake cha mchicha, mwingine. Kuna tofauti gani ya mtu aliyosoma chuo kikuu na ambaye aliishia la saba? Watu watapenda tena kwenda vyuo vikuu, kuja ule mwacha darasa saba anauza mchele, unauza, unakuja kumuomba kazi ya kufanya. Hatuoni ashem sisi kama ni wanasiasa, amuoni aibu kwamba ndio mnatengeneza taifa la namna hiyo, mkitaka kukimbilia kwenye chaguzi kama hizo, kwamba mnaenda kufanya hizo chaguzi za camouflage, za cosmetic? Ni aibu. Nasikika Shangazi Maria?
Unasikika shangazi, pole, naona umechafuka kweli.
Ni kweli. Ni kweli, ndio taifa letu tunalitaka Watanzania sisi namna hiyo, tuendelee hivyo. Anakuja mtu yani wanataka huyu akimaliza miaka 5 10 na tunaacha taifa likiwa liko vipande vipande, liko halina maendeleo, tunaibiwa na dunia yote inakuja kutuibia tukiwa hapa, tuna masaini ma contract ya ovyo. Vijana wetu tunaacha kweli wakiwa hivyo hivyo. Mtu wa master degree anauza mchele nini wa rejareja, alafu we feel good about that kweli? Kwa vile sio mtoto wako unasikia vizuri. Mimi nikisikia nasikia mwili wote unanichemka. Unasikia? Ukinikutana nao mwili unanichemka, utamsaidiaje?
Ndio.
Kwa nini tusiwe na utu? Tukatengeneza kwanza katiba mpya, tukatengeneza ule utu wetu, tukawa na masomo kabisa ya utu, taifa tukaambia media tufundishane kwanza utu, wala wanaweza kutufundisha tukafundishana utu, ili wote wazee na vijana turudi kwenye utu, ndio tuendeshe taifa letu. Yeyote atakayechaguliwa achaguliwe, hatujali sisi, sababu atakuwa ameelewa tunaenda katika pesi moja. Kwa nini tu tunataka ku waste our time na amani na kuendelea kuliweka taifa letu likiwa katika hali ile ile? Mataifa tulioanza nao duniani, mataifa ya hapa Mashariki ya Kati ambayo hata rasilimali yote yanatupita kila siku, kwa sababu tu wao waliweka vision na jinsi ya kusimamia, na wao sio hii mambo ya utapeli utapeli, camouflage, mambo ya cosmetic change ambazo hazisaidii taifa. Kwa nini tuende huko? Kwa nini miaka zaidi ya 30 baada ya vyama vingi kutangazwa nchini hatujaweza kutengeneza katiba mpya? Tunaiogopa kitu gani? Kwa nini tuone kikundi kidogo cha watu ni muhimu kwa maslahi yao na maisha yao kuliko mamilioni ya Watanzania na Tanzania yetu na heshima yetu? Hiyo ndio maswali nawaachia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema I'm so depressed and frustrated. Kama kweli tutakubali taifa letu lifanye uchaguzi mwingine, hata kama ni wa serikali ya mtaa, hata kama ni wa aina gani, sasa kwa hali ambayo taifa imefika, Tuendelee tena kurudi pale pale, tunapiga mark time pale pale, tunaendelea kurudi nyuma pale pale, kama vile ndio uchaguzi wa ndio nini inaitwa, ndio siasa za vyama vingi zimeanza leo. Yani kwa kweli I feel so depressed. Kwa hiyo nisaidieni, tutafanyaje? Lakini mimi nachotaka yako ya kufanya, tukiamua wote kwamba uchaguzi usifanyike, hautafanyika. Hey, wale wanataka kufanya ni wale ambao wana maslahi nayo. Lakini tukiamua kama Watanzania kwamba hold on, hatufanyi uchaguzi sasa hivi, kwanza tushughulikie katiba mpya, tunaweza, kwa sababu katiba mpya ilishaanza. Hey, hiyo ndio ningeshauri namna hiyo. Kwa hiyo tusipige danadana, tuseme ukweli na tuwaambie watawala wetu ukweli na tuwaambie wanasiasa wetu ukweli kwamba wakikimbizana na fedha zao na madaraka yao, taifa letu linabaki liko duni na ni sio heshima kwao na sio heshima kwa taifa hili, na wala hawana proud yoyote, na yeyote aliyoko madarakani hawezi kupata legacy ya maana. Huwezi kupata legacy kwa kusema kwamba nilitoa sheria tatu wakati wa uchaguzi wangu, useme ni legacy ya maana. Legacy ya maana, weka katiba. Ndio kama huyo rais taweza muona kweli amefanya kitu ambacho ameacha legacy. Weka katiba, katiba mpya ya kuleta big transformation katika nchi, ya kukumbukwa kwamba nchi hii iliwahi kuwa na rais mama na akafanya hiki. Wengine wanamdanganya tu. Sasa kumdanganya mtu, wewe sio mtu mzuri, sio muumini mzuri wa imani. Kama ni Muislamu sio Muislamu mzuri, kama ni Mkristo sio Mkristo mzuri, kama umwambie mtu ukweli. Tukiwaambia watu ukweli, ukweli wa ukweli bila unafiki, unakuwa umemsaidia. Kwa sababu tatizo la Watanzania tuko wanafiki. Tuko wanafiki, tunataka tu maisha yetu hapo, uonekane au upate uteuzi ufanye nini. Lakini tukiwaambia watu wetu, viongozi wetu ukweli, ukweli utakaowasaidia watafakari na wajifikiri na waone mbele kwa heshima, watasikia. Na tukiwa wengi, sio mmoja mmoja. Sijui mnasikia watu wa Maria Space ambao mko bungeni.
Ndio, tunakusikia Shani.
Tuwe wa kweli, tuwaambie watu ukweli na tuwe wathubutu, maanake wenzetu sisi tumekuwa watu wa kuongea na kujificha.
Tunakusikia.
Hakuna mtu yuko tayari kutoka hadharani kusema hapa mimi nimesema. Mradi usitumie matusi, usitukane mtu. Unamwambia ukweli, hali ni mbaya, hali ni mbaya katika taifa hili, hali ni mbaya jamani. Hivi mmeona? Unajua mimi nikienda huko kijijini nasikitika. Naenda kijiji kimoja unakuta wanawake 90% ya sokoni ukipita ni wanawake wanaamka nyumbani kwao saa 8 usiku. Wale wanaochukua vikoba, kuna wengine hawashindwa vikoba hivyo kuvirudisha, wanafanya vitu vingine ambavyo ni vya hatari kubwa, siwezi kuvitaja. Yaani ni vitu vya hatari kwa maisha yao, kwa familia, kwa social system. Unajua, yani ni vitu vya kutisha. Yani ukienda kukaa na wananchi utajiuliza mara mbili, hii ni nchi ile aliyoasisi Nyerere na hii ni Tanzania ile ambayo ina rasilimali nyingi, alafu ndo tumefika hapa. Ukitembea ukikutana na magraduates na maisha yao na ambao wamepata msongo wa mawazo, wako mbioni kujiua, unabaki kujiuliza kweli hii ni Tanzania ile yenye utajiri mkubwa ndo tumefika hapa? You know, hivyo ndo vitu tunavyosema. Tukienda down tukajiweka kama watu wa Tanzania tunaojali watu wengine na sio sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe hatutaishi maisha yote, hatutaishi miaka 200 300. Sana aliyoishi sana hapa kwetu atafikia 120 labda 150, lakini wengi hapa 70, 80, 90 watu wanaondoka. Unaondoka umeacha legacy gani? Mtu unayoondoka umeacha nini? Mmoja mmoja, ala sio kiongozi, hata mwananchi wa kawaida, umefanya nini kwa ajili ya wenzako? Kwa sababu kuishi kwako binafsi, wewe binafsi na maisha yako binafsi, kama uliishi kwa ajili ya maisha yako binafsi, una maana yoyote duniani sawa sana kuishi tu. Lakini unapoishi kwa ajili ya watu wengine, hiyo ndo legacy unakuwa unaacha duniani, kwamba niliishi nikipigania sisi wote tuishi vizuri. Huyo ndo binadamu. Lakini kama unapigania uishi vizuri wewe peke yako, labda wewe na watoto wako, labda wewe na familia yako, labda wewe na ukoo wako, si wewe na nani wako, hayo sio maisha na sio maisha ya ubinadamu. Hayo ni maisha ya wanyama tu. Lakini kama binadamu, binadamu anajali binadamu wenzake wote. Na kama nchi lazima tujaliane wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu wote nchini yetu ametupa Mungu. Sio nchi ya watu wachache ambao ni wajanja, wanaweza kudanganya asubuhi wakadanganya jioni, wakawa wekundu mchana, wakawa weusi usiku. Hapana, tuishi kama Tanzania, Tuipende Tanzania, tuseme ukweli, na niombe kabisa ukweli kamili wa sasa, tutengeneze katiba mpya kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Hivyo vingine vyote tunadanganyana, ni danganya toto tu.